Nimepatwa na kigugumizi kama mnavyoona, kwa sababu mimi ndiye nimetoka jimbo la Kwela ambalo mzee wetu alitumikia kwa muda mrefu. Kwangu mimi siku zote aliniita kama mjukuu, mjukuu wangu ambaye nimewatangulia pamoja na wenzako, lakini sasa umevaa viatu vya jimbo la Kwela. Naumia sana kwa sababu tarehe 26 mwezi Aprili alinitumia ujumbe akasema, najua mko katika kipindi muhimu sana cha bunge na bajeti. Naomba, niko katika hali sijisikii vizuri, niko hospitali Dar es Salaam. Naomba uje kwa niaba ya wenzako na wengine kama watapata nafasi nitawaita nikupe ujumbe. Nimefika pale Dar es Salaam kabla hajafanyiwa operation, akasema nimekuita ujue umri umeenda na haya matibabu unayoona ni kama moyo wangu umekataa. Sasa naomba nikupe ujumbe mmoja, mjukuu wangu. Mimi naondoka. Nilifanya kazi kubwa sana ya kuipigania Kwela na mkoa wa Rukwa kwa ujumla. Niliwapenda watu wangu nikawekeza ndani ya mioyo yao. Na waombeni niwape usia mmoja. Usistuke sana kwamba ndio nakufa, lakini haya nimeona ni leo niyaseme siku ya tarehe 26. Kakae pamoja na wenzako wa Rukwa na Katavi, mkakae kwa upendo na ushirikiano wa karibu, mkashikamane katika kuenenda katika mambo yenu yote. Nendeni mkawe na upendo. Bila upendo na umoja hamtaweza kufanikiwa kwa jambo lolote, kwa sababu kila mtu akienda pale bungeni au katika shughuli zake akaona yeye ni bora kuzidi mwingine, hiyo ndiyo itakuwa dhambi itakayowatafuna na huo nitawaangusha waliowatuma. Akasema nenda ukakae na wenzenu, mkae kwa pamoja. Mabadiliko ni makubwa sana katika dunia tunayoenda nayo. Uwakilishi wenu sina wasiwasi nao, mimi sina mengi. Nikipata wakati mwingine wa kuwaita wote kwa pamoja nitawaita. Akasema asante mjukuu wangu, najisikia maumivu makubwa, naomba ukawaambie wenzako haya. Ni maneno mazito sana ambayo ametuachia tafakari kubwa sana sisi. Ametupa wakati mgumu sana, na ndio maana ilikuwa ngumu sana kupokea taarifa ya kifo cha huyu mzee. Alikuwa na desturi nzuri sana. Kabla ya kwenda katika bunge atakupigia simu na kukutumia message kwamba kama mwananchi wako ndani ya jimbo la Kwela na mkoa wa Rukwa, nakupa kawasemee, kayasemee haya. Hakuchoka, pamoja kwamba alionekana ni mzee, lakini uwezo wake, fikra yake na mawazo yake yalionekana ni kijana mdogo mwenye nguvu thabiti. Ametuachia funzo kubwa, ametuachia alama kubwa, ametuachia tafakari kubwa. Kwa niaba ya wananchi wetu wa jimbo la Kwela, mkoa wa Rukwa na Katavi, kweli msiba huu ni mzito sana. Nina mambo mengi ya kusema, lakini kutokana na uchungu nimekuwa njiani narudia message zile nilizokuwa nanitumia, zimenipa tafakari kubwa sana. Zaidi ya yote, tutamuenzi kwa kuishi yale aliyoyaamini, kuishi yale ambayo yeye alitamani yatokee. Alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake, ametupa sasa sisi nafasi ya kuweza kuyafanya kwa wakati huu tulioamua. Nitoe pia shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushiriki na Wanarukwa na Wanakatavi katika siku ile ya kumwaga pale Dar es Salaam. Ametufariji, tumeona na sisi kweli tuko pamoja na viongozi wetu wa kitaifa. Lakini kwa namna pekee nimshukuru Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Siku ile nimefika ofisini pamoja na viongozi wenzangu, ulipokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa, ukasema, Mheshimiwa Sangu, kwa kweli tutaambatana naye tukamwage mzee wetu. Mimi sijawahi fika Rukwa, japo nakuja kwa ajili ya matatizo, lakini kwa msiba huu wa mzee Mzindakaya nitaambatana naye. Tunashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa upendo huo mkubwa uliotuonyeshea Wanarukwa. Umelia pamoja nasi katika majonzi haya makubwa ya mkoa. Hatuna jambo lolote la kukupa kama shukrani na ahadi ya kushirikiana nasi kupigania maendeleo ikiwapo uwanja huu wa ndege. Sisi kwa niaba ya mkoa wa Rukwa na Katavi tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu na mafanikio katika kazi yako. Ni kipindi cha bajeti, ratiba zilikuwa ngumu, umeacha yote, umekuja kulia nasi. Ni jambo kubwa sana la faraja ambalo watu hufarijika kama wanajamii. Nisitake kusema mengi kwa sababu uchungu niliokuwa naye pamoja.
Tu kwamba alikuwa ni mtangulizi katika jimbo la kibabu yangu wa mahusiano ya kindugu. Kwa hiyo naomba baada ya kusema hayo, ameipiga vita iliyo kuu, mwendo ameumaliza. Natumai Mwenyezi Mungu amemwandalia taji katika uzima wa milele. Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele.
astarehe kwa amani. Raha